Kani yangu ngoma segere ukae, nende kamwagela segere ukae. Wewe naye mbona unaniangalia namna hii?
Ha?
Wewe naye mbona unaniangalia namna hii?
Ina maana hujui?
Sijui unasema nini?
Yaani hapa nilipo ninasikia njaa naona tumbo lote tafash tafash. Alafu unaniuliza unaniangalia vipi?
Sasa unaniuliza mimi ndio nikutafutie hela wewe? Wewe chakula wewe huwezi kutafuta wewe.
Ha?
Mkubwa mzima wewe, dume nzima wewe, ina maana wewe nimekutafutia mimi wewe?
Lakini wewe si ndo babu yetu.
Wewe mshenzi nini wewe, mwandazimu wewe? Kama usipende kunifanyia namna hiyo mambo ya sisezi mimi. Sipendi kabisa, nimekwambia kabisa wewe mkubwa. Huwezi kutafuta hela. Wewe bwana kwa kama shoga na hiyo sauti yako kama shoga.
Ah.
Usiniambie mambo ya sisezi namna hiyo nakwambia wewe. Bwana kusita tanzimu wewe. Nyumbani kwangu ukae. Ugali nikutafutie, anakusita tanzimu mtu anatafuta wewe.
Thank you very much.
Thank you ndio. Thank you.
Nasema vipi? Thank you.
Sikuna time kwanza huko, sikuna time huko.
Waendelea. Nasema vipi? Waendelea na hali zako.
Kichwa kikubwa kama boga vile. Sasa nini wewe? Mama kaniambia ngoma. Tegele ukae, twende tukamwage radhi, tegele ukae. Utaondoka nyumbani kwangu.
Mama we!
Imekuwaje tena? Sasa imekuwaje kuwaje bwana? Bwana imekuwaje kuwaje mpaka unakuwa na mambo kama haya? Mbona unalia sana chili bwana? Bwana.
Mama we!
Bwana chili bwana.
Unajua vipi?
Ndio.
Mbona hapa mimi sijielewi?
Ah?
Naona babu ananinyanyapaa. Babu ananinyanyasa, sijui nimemkosea nini mimi masikini ya Mungu.
Nasema kikunyanyapaa wewe, nakwambia sasa. Kama inakunyanyapaa wewe bwana. Mimi maneno yote nimesikia ndani hapa. Lakini nasema kitu kimoja ambacho mimi cha kuweka sawa bwana. Umeelewa bwana? Nataka nikuliwaze kidogo. Ma, sasa kitu kimoja ambacho mimi kwanza nikuweka akili sawa bwana. Mimi unakumbuka kipindi kile nilikwenda zangu India huko. Kule kukunda wanangu bwana. Nakumbuka wao kina Govinda hao. Umesikia bwana? Nilikwenda kwa wanangu moja kwa moja kina nani hawa? Akina Sheikh Omari hao.
Aha.
Na Sarumenda huyo. Hao walikuwa wanakongota nyimbo moja hiyo. Boroki na Kadoki.
Ah, bado.
Boroki na Kadoki.
Nasema bado.
Boro.
Bwana.
Nakwambia huyo bwana ndo nilikuwa naenda kukumbuka na nikukumbusha hiyo siku tukutoka kule kule.
Nasema vipi? Nina mauchungu mengi. Hapa nilipo najionea hovyo.
Ha?
Imefikia hatua ya babu ananinyanyasa. Babu ananitenga. Ananinyanyapaa.
Sasa kama mtu mtu kama wewe. Akikunyanyapaa wewe ujue kaninyanyapaa na mimi bwana. Umeelewa lakini? Akikunyanyapaa wewe bwana. Nasema na nimefika nifanyaje?
Amekunyanyapaa.
Mimi tangu asubuhi kanipiga piga maneno tu hapo. Ameniaga mondoka zake. Najua labda atanitia buku huku mbili. Nitakuja kule kumbe kuna lolote. Sasa ndio.
Nasema vipi? Mimi ninakuaminia.
Ndio.
Haiwezekani mtu mzima mimi nikanyanyasika.
Nakubali bwana.
Mtu mzima naambiwa sauti nyembamba, wakati hii ndio sauti ya mauzo, wakati hii ndio sauti ya gharama.
Ah? Ah? Umeona bwana?
Ungenijuaje bila sauti yangu?
Nashangaa bwana.
Eh?
Watu wanakuwa majungu majungu bwana.
Eh?
Sasa sisi bwana tufina njaa bwana.
Yaani mbele sioni, nyuma sionekani.
Nasema utaona bwana.
Ah?
Nasema utaona bwana.
Wacha wewe.
Uone kwa bwana wika wika.
Mashallah.
Mashallah, mashallah. Nasema wana wika wika au bwana.
Au sio?
Boroki na kadoki.
Eh, bado.
Boroki na kadoki. Boro.
Mashallah.
Mashallah, mashallah. Domo la mamba hilo. Kikiki. Sisi tutakupata jani. Bwana kuna noma. Sisi tunataka tupate jana kati.
Ah!
Umeona vipi? Sasa unafikiri tunapata mtu vipi sisi?
Kwa raha zetu. Kwa raha zetu.
Nakwambia hapa tunapata hela bwana.
Tunakula kwa raha zetu. Wengine wana viremba,
Viremba, wengine wana Mbona baba hilo bwana?
Wazee wa kuchakachua.
Na kwa mimi nasema nimechakachua nimeona mambo.
Tunachakachua.
Mtawangata mabwege. Watu wangate na mikuku yetu bwana.
Tunawachakachua.
Tekenya. Nasema tekaje kitu hapa. Na mwendo kidogo bwana. Mwendo kidogo bwana. Mwendo kidogo.
Ha? Chili mimi kunifanyia mambo ya kisengo mimi. Tayari mimi Chili anataka kunifanyia mambo ya kisengo mimi namwambiani. Kunifanyia mambo ya kisenzi senzi mimi. Chili kunibila kuku wangu mimi Chili wewe, Chili wewe. Chili mambo ya kusenzi senzi mimi sipendi Chili wewe. Kuku wangu hapo wapi namwambiani? Chili kunibila kuku wangu mimi. Kunibila mama wangu mimi. Kuku kunibila kuku wangu Chili. Chili kunifanyia mambo ya kisenzi senzi mimi Chili. Chili kunifanyia mambo ya kisenzi mimi sipendi Chili wewe. Simu wewe. Kunifanyia mambo ya kisenzi mimi sipendi Chili wewe. Rudishia kuku wangu namwambiani. Sitaki mambo ya kisengo sengo mimi sipendi namwambiani kabisa. Kunifanyia mimi mambo ya kisenzi senzi sipendi Chili. Tangu lini akawa pale namna hiyo namwambiani? Namwambiani mtahama nyumbani kwangu. Na kuku wangu mtarudisha. Silifanyia mambo ya kisengo sengo mimi. Chili kunifanyia mambo ya kisengo sengo mimi sipendi Chili wewe. Kwa nini unanifanyia hivyo namwambiani? Na mtu kuku mimi kachinja wewe unakula, wewe wa kwanza kuja kuwaipaja wewe. Shingo hutaki. Mguu hutaki unaambia wote na anaenda kukanyaga mavi chooni. Chili kuniambia kunifanyia mambo ya sisenzi senzi sipendi mimi wewe. Wazimu wewe.
Très bien.
No complaint bwana. Nasema wi bwana. Sema wi bwana. Wi. Habari hapo inayotakiwa hiyo. Sio unakaa tu.
Sasa sina msikia mzee anavyochonga.
Ndio. Nasema anaongea kweli kweli huko.
Sasa ukifika pale uso wangu wa mbuzi.
Tena kama tu unaongea zaidi na tucheke tu. Alafu tusahau moja kwa moja tunaingia zetu ndani tunamaliza maneno bwana.
Au sio?
Ndio maana yake bwana. Ala.
Kula maharage mimi. Alafu ya kunifanyia mimi mambo ya sisenzi senzi mimi sipendi. Nasema kabisa. Sipendi mimi mambo ya sisenzi senzi mimi namwambiani nyinyi. Kunifanyia mambo ya sisenzi senzi nyinyi. Namwambiani nyinyi hapo. Mimi mnafanyia mimi mambo ya sisenzi senzi. Wao samani wewe nakwambia usipigane mwangalie domo lake vile, domo kama mfuniko wa choo.
Alo. Hilo nasema ndo kisikia domo la mama za kubadilika badilika kama kitumbua vile. Za maina.
Mwangalie pale macho yake namwambia ni hivi, nirudisheni kwa kwangu, sitaki mambo ya sisenzi senzi namwambiani.
Hivi wewe unavyoona, unavyocheki, hizi ni sura za kuiba kuku.
Wewe
Ah, unavyoona hizi ni shapu za kuku.
sasa kuku wangu kuchukulia nani namwambia? Wewe unaiba kuku wewe.
Wapi?
Wapi namna gani namwambia ni hivi, msilete mambo ya sisengo sengo, narudishieni kuku wangu.
Umechelewa, umechelewa. Tumekuwa vipanga.
Ndio, wewe kipanga umweo. Narudishieni kuku wangu namwambia ni toka muda mrefu sipendi mambo ya masiala masiala, nirudishieni kuku wangu.
Sasa kama kuku tumechukua sisi, wewe inakuma nini wewe?
Na nyuma mimi sio mfugaji.
Sisi tulivyoondoka umetuachia masuala ya hela.
Wewe usinijibu, wewe usinijibu.
Ndio ninakuuliza wewe kama sisi kuku tumechukua.
Usinijibu hapa sisenzi senzi, wewe usinijibu, usinijibu hapa sisenzi senzi.
Tumechukua umeona mambo, umeona vipi?
Mzee angalia. Kwanza angalia, angalia weight zenyewe.
Niachie simu yangu, niachie simu yangu.
Angalia weight zenyewe.
Niachie simu yangu, hebu niachie bwana.
Wewe kuku tuchukua sisi inakuma nini wewe? Nakuuliza wewe bwana.
Mwambiani hivi, hamtaki kurudisha kuku wangu, mtaona namwambiani.
Ndio maana yake. Huyu mpumbavu kweli.
Msinifanyie mambo ya sisengo msengo mimi. Je, wewe nini nyinyi? Tumbo lako wewe.
Wewe mpumbavu. Nasema kama kula tumeshakula bwana.
Umechelewa.
Maluni mkubwa wewe.
Nani Haruni? Mimi Haruni.
Mwangalie macho yake.
Mimi Haruni mimi.
Mbaya.
Kama mamba. Kama mamba. Naibia nao. Hala. Hala. Umeona bwana? Mtoto mpumbavu huyu.
Anatuchukuliaje?
Anaona kama sisi anatuchukulia baba ya boy bwana. Tunaibia nao huku bwana. Mimi kidogo ni salani bwana.
Terebie.
Haya bwana.
Nitarudisha kuku wangu namwambiani. Sipendi kabisa namwambiani.
Umesikia bwana? Oh, kana nataka basi kuchekana na yeye bwana. Sasa unisikilize bwana. Nasema unisikilize kwanza bwana. Umesikia bwana? Huku ndio nimekuona sana na leo mimi nilikuwa na ofa kabisa. Na mtoto pale yule Shakira yule. Ameniambia leo niende nikapige pige kule nikagonge gonge kule. Sasa ninaingia pale, ninafungua sasa zipo ninachoka ninaingiza mkono. Naona kabisa kuna andazi hapa. Nasema hapa nimefungua ninaangalia maneno hapa. Naona bwana naangalia vitu. Naona vitu vyenyewe vyote vimeondoka bwana. Sasa ninajiangalia ninajiona kama yaani kuna andazi kabisa. Mali yote imeondoka.
Tena na maana umekuwa semenya.
Nakwambia imeliwa yote bwana, imeliwa wanangu bwana. Hebu nenda kaangalia na wewe bwana, inawezekana.
Ame zangu zipo kwa raha zangu.
Nenda katazame saa ingine.
Nasema vipi? Zangu zipo. Ina maana hakuna kabisa.
Nakwambia kuna andazi bwana. Ndio mwaka kuliwa. Mwaka kuliwa. Sasa mimi kama nikijikuta ndio na andazi hapo. Mtoto nitakongotaje yule? Ndio mwaka kuliwa. Wazee wabaya wazee. Wazee siku hizi bwana wamekuwa wabaya bwana. Hawakulegi kukuua. Wakikuua na tabu bwana. Wanakuweka kitu tu. Sasa kama nina andazi ninagonga vipi bwana? Wangeneka kitumbua wao. Wangeniweka kitumbua wao. Domo la mamba nimeshikwa. Ah! Natekenyeka. Inakuwaje bwana? Eh? Imekuwaje mwenzangu? Unazo kama kawaida? Eh? Nakuuliza mwenzangu, unazo kama kawaida?
Naona homoni zote za kiume zimetoka.
Kiuno bwana. Naona kama nataka nikate kiuno bwana.
Mwenyewe ninakati.
Miuno.
Mimi ninasemaje?
Ah?
Kisa
Ninasemaje? Huo ndio mwanzo bado mwisho.
acha bwana.
Nirudishieni kuku wangu.
Eh?
Tuone huruma.
Na kiuno kinaenda na kiuno.
Unaona sasa? Unaona sasa naanza kukatika?
Nirudishieni kuku wangu namwambiani.
Unaona sasa naanza kukatika?
Nirudishieni kuku wangu.
Nashika nyonga sasa.
Naona mama kama niko Zanzibar Stars bwana. Kama niko Zanzibar Stars Melody.
Hata mimi naweza. Hata mimi naweza, sinaona.
Umeona sasa?
Nyonga najua vile vile.
Sisi mpaka saa ngapi kama unatupiga?
Namwambia hivi, rudishieni kuku wangu.
Tutoe basi za sehemu yetu, turudishe sehemu zetu za siri.
Mkitaka nirudishe kuku, nataka wewe ukitaka nirudishe hizo sehemu zenu hizo, nirudishieni kuku wangu.
Sasa na hii miuno tunamimina hapa. Na hii miuno tunamimina hapa inakuwa.
Mimi hata hiyo naweza.
Eh?
Wewe kushinda wewe hata wewe.
Ah? Sasa sisi. Sasa.
Jamani, yule kuku
Naona kabisa hamna kabisa.
hamna kabisa, sijaona.
Wangu leo.
Nitafanya nini mimi?
Mume wangu akirudi itakuwaje leo?
Yaani mimi leo na jamani, nitafanya nini mimi?
Twalo, unataka kutwalo nakwambia. Unataka kutwalo mimi unajua mimi wewe. Sasa naomba sisemu hapa.
Nimeshika.
Nani vipi? Mbona mnalia mnasema?
Baba, unisaidie.
Nikusaidie nini?
Hamna.
Ah, kumbe nimeshirikiana na hawa. Muzia kuku. Sasa wewe na wewe na wewe wote wewe. Mkitaka usalama wenu, nirudishieni kuku wangu. Msinifanyie mambo ya kisengo sengo mimi.
Hamna babu.
Ya kunifanyia mimi mna nini?
Babu, tusamehe babu. Babu.
Ina maana na nyinyi nao sehemu muhimu
Hamna.
Mkitaka usalama wenu rudisheni kuku wangu. Msinifanyie mambo ya kijinga jinga mimi nyie. Mnajua nilipotoka mimi nyie. Kwa mnanifanyia mimi kijinga jinga nyie? Hata kama mmeuziwa nyie, warudisheni kuku wangu.
Eh?
Warudisheni kuku wangu.
Sasa mume wetu akirudi, nimwafuata huku huku. Nafika nyumbani mama hayupo. Kina mama hawapo, wameenda wapi? Sielewi. Nimefuatilia nyayo. Haya, what is this, my dear?
Hakuna.
Hakuna nini?
Kuku.
Hakuna nini?
Tumeuziwa kuku na kina Chili na Zima. Hakuna huku.
Mtu wa kuku?
Sioni.
Nyie malaya eh?
Ah, malaya, ah malaya.
Mimi kila siku nawaachieni shilingi 1000. Wewe jelo na wewe jelo. Leo hii hela ya kuku mmepata vipi?
Tumeuziwa 500.
Leo mnanunua bonge la jogoo kuku. Mmepata wapi pesa?
Walituuzia tumeuza 500.
500. Leo kabla mjakula kuku, sehemu zenu za msingi hamzioni. Kwa hiyo hamjakula tu lakini za msingi hamzioni.
Hamna huku wote.
Mambo yenu hamuyaoni.
Wote.
Yaani za msingi zenu hamzioni. Hata kuchinja bado. Lakini za msingi zenu hamzioni.
Hamna. Empty.
Mama yangu, empty. Kia Mungu we mulo, we mulo. Hao ndo nyanyukeni, nyanyukeni. Sasa muombe radhi babu, awasamee. Haiwezekani mimi mtoto wa kiume nivumilie.
Mimi nakwambia msiniambie mambo ya kijinga jinga mimi.
Ndo nataka niongee hapo nisikilize sasa. Za kwetu sisi hapa wale. Afu za wale mtu basi sasa inakuwaje kwaje bwana?
Nakwambia hivi, mimi ndo mzee Jaula. Unajua nilipotoka nyie namwambia. Uwe mwanzo bado mwisho tu.
Sasa za kwetu sisi wapi wale atazitumiaje bwana wale?
Nyie watoto nyie, watoto nyie. Nyie mna hatari nyie. Kamuleteni sasa hivi. Sawa? Ngoja kwanza. Babu!
Wanasemaje? Na kwanza umekuja bila salamu, kuangalia ndevu zake kama majani ya mpunga.
Ngoja nimuombeni radhi. Babu samahani.
Wewe siombi radhi, mimi siwapeni radhi. Mkitaka usalama wenu nirudisheni kuku wangu.
Basi niko chini.
Mume wangu twende.
Ngoja kwanza wewe nakuombeni radhi. Niko chini basi, niko chini ya
Mimi siwapeni radhi nyinyi. Kunifanyia mimi mjingo.
miguu yako. Babu niko chini ya miguu yako.
Wewe senti nenda zako kwa mimi nipo huku huko chini ya miguu.
Mume wangu twende tukarudishe kuku asije na wewe akakuchukulia.
Kuku yupo nyumbani wanamleta.
Kanirudisheni kuku wangu, fanyeni fasta fasta, nataka kuku wangu.
Twendeni. Nini mkome siku nyingine. Twende huko na mama siku zako uzione. Kama uone sehemu yako sasa siku zako utakuwa uzione. Hapa.
Karudisha.
Mikuku yote miwili. Hili 500 na huyu 500.
Yote miwili 500.
Mama yangu, mmeburura.
Hatukujua mume wangu.
Mikuku miwili yote 500. Hamjui balaa duniani.
Ndio hivi ba. Ili balaa kweli.
Siku zako uzioni.
Kila kitu
Siku zako uzioni. Na wewe siku zako?
Sioni.
Nani siku zako? Na Samsung yako ioni. Mama yangu, Samsung uioni. Mtoto mzuri. Mtaishi vipi duniani? Na dunia hii starehe. Mpenzi wangu Samsung uzioni.
Ndio.
Mama yangu, cheusi dawa. Samsung maskini ya Mungu uzioni.
No.
Twendeni kwa ule mzee tukuombe radhi.
Haya.
Kuku wako tumekurudishia. Na unampa neno neno.
Atakubali.
Oh, ndo nafurahi babu yule.
Ete.
Ukifurahisha babu anapenda utani. Babu kuku wako huyu hapa tena kike nimekurudishia. Hana neno. Anafurahi. Na wewe vile vile sawa eh?
Haya.
Unaenda unamfurahisha babu. Babu kuku wako. Sio kama sisi tumeiba bahati mbaya tumenunua kuku wa wizi. Unampa na hana hana. Au halu. Fanya na yangu. Toa ulimi hivi. Ehe. Twendeni taratibu. Mua pole sawa.
Sitarudi kweli.
Sitarudi hizo. Muda si mrefu nitapatana duniani.
Kweli.
Babu!
Wewe unasemaje wewe?
Babu tumekurudishia kuku wako wa kike na wa kiume.
Mrudishie kuku wangu wewe.
Eh?
Haya, rudisheni kuku wangu.
Mmoja mweupe jogoo, mmoja mweusi wa kike.
Wewe angalia kwanza. Wewe ngoja muangalie kwanza.
Eh.
Nataka kuku wale wale.
Ndio.
Msiende mkanunua ule kuku wa wizi. Kama kuku wangu hapa alikuwa anataga huyu.
Kwanza hapa. Tena mjamzito sasa hivi. Sasa hivi mjamzito kalegea. Umeona?
Nichumu, ngoja nikuchumu kwanza. Nakuchumu.
Mpe tena. Mpele kukuliko.
Si mrefu nafikiria.
Mlete kwanza wewe vipi wewe mwangalie kwanza.
Basi babu nichukue. Naomba basi warudishie sehemu zao za msingi.
Ngoja niwarudishe kuku wangu.
Warudishe tukufuate nyuma babu.
Nirudishe nyinyi pateni. Ila msishike makalio yangu.
Haya tunakufuata nyuma.
Haya.
Babu ana wowowo. Babu ana inye gwede gwede.
Nimeliona hilo.
Ndio utani, unaanza utani hapo.
Hapo.
Ndani. Babu ongea, babu una inye gwede gwede. Unaona eh?
Wewe samani wewe Kingwendu ni samani. Ina mimi na nyengo gwede wewe.
Si babu yangu.
Wewe unajua nilipotoka mimi wewe. Nitakushusha mshipa wewe nakwambia wewe.
Turudishie babu.
Oh, yaisha.
Wewe unajua nilipotoka nakwambia wewe.
Basi, babu yaisha.
Hamna babu.
Wewe fanya na macho za kiume zaliwa kwa kiangazi.
Babu tusamee.
Warudishie kwanza za msingi zao.
Japo kama ni nani ya samu.
Basi warudishie za msingi zao nakosa oksijeni.
Tusamee tumekosa.
Ndio mambo sisenzi hapo.
Pata hata oksijeni basi.
Msinipenda hapo samani nakwambia kabisa wewe.
Wewe babu leo unakuwa unapenda sana kuongea, so urudishie ndude
Warudishie basi.
Babu turudishie.
zao.
Warudishie mwenzangu.
Wewe chini mimi sipendi wewe. Kunipalia mambo sisenzi sipendi wewe.
Babu. Babu.
Usinisike na wewe.
Tumerudisha kuku. Warudishie basi za msingi zao. Achukueni dawa, nyanyuka.
Hai inuka.
Unampakata wapi?
Wewe umeolewa kwanza wewe.
Si ndio mimi mumeo, si ndio mimi.
Mwanamume gani na wewe? Mwanamume gani wewe?
Warudishie bwana wewe, mwanamume gani kwani vipi?
Mwangalie pale ndefu zake.
Warudishie huko mwanamume gani vipi?
Umefananika nyela momo.
Unawataka.
Ndio nawataka.
Na wazimu.
Umeolewa eti umeolewa.
Mume wangu huyu.
Mume wako? Sio mume wako namzangia.
Mume wangu.
Kutongota babu nokona hiyo. Ipala kambede kutongota.
Samani Kingwendu ninakuheshimu wewe. Usinifanyie mambo senzi senzi wewe.
Kamrudishie.
Nitakupiga ngumi sasa hivi.
Mrudishie basi bwana wewe, kichwa ka ugali.
Umeolewa?
Na yangu.
Mume wangu huyu hapa.
Ah, nenda katiangalie chooni kazi zimerudi. Narudi hapo bana, ngoja kwanza. Zilikuwa zimerudi mempa eh?
Wewe angalia kwanza zimerudi humo. Hebu fanya njoo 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 wewe.
Katiangalie chooni.
Njoo.
Njoo kwanza. Eh? Unapiga na picha? Ah, kwenda we.
Angalia.
Akaangalia chooni. Bado huyu naye. Huyu ndo namwaminia, huyu ana mazao. Sasa hivi anakaribia mjamzito. Sasa mpe bara dunia ni ehe.
Sasa Kingwendu ngoja nikwambie. Wewe wote wako hao. Kunipa huu mmoja unaona nini kwani?
Na wewe jiangalie we babu we. Kofia kaba kule la mchuzi. Hebu mpege huko.
Hapo una wivu.
Wewe lazima ni mtoto kipotabo. Haya inatosha.
Angalia zima humo.
Basi takaangalie chooni. Ah, nenda mpenzi wangu. Sasa babu, sometime kama unatega watege wale wezi wanaoiba kuku.
Wewe samani kwanza wewe usiniambie mambo sisenzi senzi namna hiyo wewe.
Usinidhibiti sawa?
Wewe Kingwendu wewe usinitishe mimi wewe. Unajua nilipotoka mimi wewe.
Mimi nakutisha wewe bwege tu.
Wewe kuna mimi bwana Kingwendu unajua nilipotoka mimi wewe.
Na wachawi wako mbigili.
Nakwambia wewe mimi wewe unitisi lolote naweza kukusita mshipa sasa hivi hapa.
Na ndugu Nitakupiga makofi mimi babu.
Wewe hapo wewe. Huwezi kunipiga mkofi wewe. Kingwendu mimi kunipiga mkofi mimi wewe.
Nitakosa radhi.
Mimi nakwambia wewe huwezi kunitisha mimi.
Nakwambia nitakosa radhi.
Wewe huwezi kuniambia lolote wewe.
Siwezi.
Mwangalie macho yake macho ya vile.
Nikuchapa.
Mimi Kingwendu kunifanyia hivyo. Kingwendu.
Haya ndugu yangu nakufunga sasa hivi. Nakufunga kwa mara nyingine.
Tulia.
Na ukipata draw na hesabu umeshinda.
Hamna kitu wewe.
Utaona.
Pesa na ng'ombe zake na mbuzi zake apige ngula.
Cheza.
Sasa hizi vijana naona mupo
Safi. Naona wewe umeingia. Na mhukumu ndugu yako hapa.
Hamna kitu wewe.
Mimi mambo haya yamenishinda mwenzako.
Kula.
Kala. Sasa mchezo huu mimi unanishinda hapo huo na usoro. Mtu anaweza akaambiwa kula kumbe ikanjaka na muuma kweli kweli. Alafu unaweza ukasikia mtu oh, mimi nasafiri, kumbe yuko pale pale Kibaha picha ya ndege. Mchezo wa kijinga huo. Mwingine akwambia nimetakata kumbe ananuka kikwapa.
Wewe hujui kucheza.
Basi leo hapa
Umu.
We.
leo napita kati hapo mitaa kati. Nimekuta bonge la ugomvi rafiki yangu wenyewe. Yaani ugomvi mtu anapiga anampiga mkewe, afu nikasikiliza mada yenyewe nikaona kweli jamaa ana haki kweli ya kumpiga mkewe jamaa.
Huku unacheza ndugu yangu.
Sasa mimi nikasikiliza mada yenyewe kweli ana haki ya kumpiga kwa sababu ampi uko kwa maji mume wake.
Ah. Basi huyo kweli alikuwa anakosa, yani kwa kweli hivyo angetaka nampe na mkoko wa maji.
Ndio ampe kwa maji mume wake. Basi anampiga watu wamejaa kibao.
Yaani nyie rafiki zangu hamnazo kweli. Hivi nyie mshawahi kuona wapi kwa chai?
Nani mnazo?
Wewe umeoa?
Mtu alioa akauliza.
Uniabisha vitu asivijua tu.
Hapana. Mimi mwenyewe nimeoa. Hivi kweli kuna ukoko kwenye maji? Au ukoko kwenye chai?
Kama umeoa lazima ujue. Na kama mke wako hakupi basi jua kuna watu wengine anawapa nje.
Yaani kwa chai na kwa maji vyote natakiwa kuvipata kwa wakati mmoja ndugu yangu.
Hakuna bwana kitu kama hicho.
Basi
Ukoko. Hakuna lolote, mimi sijajua ukoko wa maji na ukoko wa chai.
Wewe hujaoa wewe. Wewe hujaoa au kuna watu wanapewa nje. Zaidi yako wanaopendwa.
Ah, hamna hiyo bwana kweli.
Ila mimi bado nabisha hilo swala.
Mke.
Wewe unabisha umeoa wewe mpaka
jamaa sana certificate ya ubishi.
Mimi mwenyewe bwana nawadanganya tu, sijaoa kama ndio hiyo. Sijaoa.
Cheza
vijana nilikuja kupumzika hapa. Hamna, naona karoka naenda nje, kanarudi ndani, kanadunda, kanatulia.
Kape nafasi katoke ndugu yangu.
Huyo apewi huyo. Huyo apewi.
Mmemchanganya pale mzee wa watu.
Afu kaoa.
Aya, yule ana mke huyo. Cheza nikufunge mwanangu.
Mama, mbona unipeleke shule?
Mwanangu tenda tu kusoma, saizi sina hela.
Mimi nataka kusoma.
Subiri biashara yangu ya matembele nikifanikisha, utaenda tu mwanangu kusoma. Nitakupeleka shule.
Nataka kusoma.
Sawa, sijakataa biashara yangu ya matembele.
Haiwezekani kabisa. Wewe.
Sawa baba.
Hebu usiniamkie mimi kama shikamonesi huko upande yako.
Nini jamani mme wangu?
Nini?
Mama, mbona baba yuko hivi?
Panga langu liko wapi?
Kuna nini mme wangu?
Nataka nikukate kisikio kidogo tu.
Mme wangu nimefanya nini?
Unajifanya unanipenda kumbe kuna vitu unagawa nje.
Hamna mme wangu.
Wewe ushawahi kunipa makoko ya maji?
Hamna.
Makoko ya chai?
Hamna mme wangu, sijawahi kuvisikia.
Sasa utanieleza wapi unayapelekaga? Wewe ni ujinga.
Mbona baba leo karudi?
Tulia mwanangu, subiri.
Makoko ya maji na makoko ya chai. Haya, nieleze leo. Makoko ya maji unapelekaga wapi?
Hamna mume wangu.
Makoko ya chai?
Hakuna.
Mimi nimesikia kwa masikio yangu kwamba mtu asiyekupa makoko ya maji anajifanya anakupenda, au makoko ya chai kuna sehemu anamwaga razi. Wewe unamwaga razi wapi?
Hamna.
Hakuna vipi bwana, unamwaga razi nje?
Hamna mume wangu kabisa.
Kuna sehemu unamwaga razi bwana.
Nikipika namaliza yote mume wangu.
Hapana, Huwezi kunidanganya hivyo.
Sijaona hata ukoko.
Ushanidanganya sana mpaka nimebaki kitambi kimepururuka.
Hamna mume wangu.
Wewe unagawa makoko ya maji na makoko ya chai.
Hamna kabisa.
Utanieleza unakogawa?
Hamna mume wangu, sina.
Anong'oneze basi mtoto asisikie. Unagawa wapi?
Sina kumwagia razi.
Unamwaga razi kwa nani? Unamwaga razi kwa nani?
Sina.
Unamwaga razi kwa nani? Niwache, niwache mwanangu, niwache mwanangu.
Mume wangu hamna.
Mwanangu niwache, nitakununulia pipi baadaye. Kaa pembeni. Unakula pipi gani? Nitakununulia pipi ile kubwa kabisa ile. Umeona eh? Niache kwanza nimtandike kidogo tu. Umeona? Unamwaga razi kwa nani? Niwache. Mwanangu niwache. Mamako anagawa makoko ya maji na makoko ya chai.
Hamna kitu kama hicho, hamna.
Wewe unagawa. Unagawa ugawa.
Hamna mume wangu.
Wewe unagawa.
Kuna nini kuja? Eh? Kuna nini? Baba vipi? Eh? Vipi kwani? Mimi nauliza kuna nini kama sitelewi hapa? Eh? Mama baba vipi? Mbona msumeno? Hebu kwanza msumeno. Hapa kwa mjumbe amani, leta msumeno. Haya, useme shida yako nini?
Kama msumeno wewe chukua.
Mimi nachukua msumeno kwa sababu hii ni sehemu ya mjumbe haki. Haya, sema tatizo lako nini? Sema tatizo nini?
Wewe umeoa?
Mimi nimeoa mke wangu yule pale. Usiende kwa yeye.
Hebu njoo kwanza huku.
Umeoa?
Mimi nimeoa.
Wewe ushawahi kula makoko ya chai? Ushakula makoko ya chai?
Kwa nini? Mume wangu anataka ukoko wa maji. Ukoko wa chai. Mimi siwe sija nashangaa sijawahi kuona.
Na maji ya kunywa yeye na ukoko. Ya kuoga yeye na ukoko. Wewe ushawahi kufanya hivyo? Samawati wapi? Kumbe na mjumbe naye mimi sikuelewi.
Wewe ushawahi kuona kuku wa chai wapi? Eh? Mimi tunashangaa kuku wa chai ushakuona?
Mimi nimesikia kwa masikio yangu.
Kumbe umesikia? Kumbe una mashamba shamba.
Wewe ushawahi kunywa?
Matoto. Nani mwambie yake chini nani? Chukua bwana wewe balayo. Ah baba. Baba samani, msumeno, huo msumeno. Msumeno huo. Yaani hiyo kazi yake kwenye mbao tu.
Ushawahi Mzee mwenzangu bwana.
Mimi sijawahi.
Wewe mzee mwenzangu au sivyo?
Sijawahi kula lakini nashangaa wewe kwa chini. Sheria ya mjumbe ukifika.
Haya, mimi naweka chini hapa.
Ehe, hapo sawa sasa. Hapo tunaelewana hapo.
Naweka chini basi tatizo gani?
Hapo tunaelewana.
Wewe mzee mwenzangu, nieleze wewe umeoa umepata kusikia huo unani?
Kawaida, sikiliza. Mkoko wa maji siku zote haupo. Umeona? Mjumbe sijawahi kusikia toka nipate madaraka, sijawahi kusikia kama kuna ukoko wa chai wala ukoko wa maji. Ndio kwanza naona kushangaa.
Mimi nimesikia sasa mwenzako, nimesikia kwa masikio yangu mimi mwenzako.
Mjumbe, mimi naona bora tu aende. Baba, hatuna msiba hapa, wewe bora tu uende. Hii kesi kesho, muda umeenda.
Wala siri.
Yangu.
Wala siri.
Kesi ngumu.
Kesi nyingine tuangalie.
Yaani bora tu aende.
Nyingine tuangalie.
Bwana, huu msiba sasa.
Baba wewe nenda.
Nigeka msumeno kangu.
Ah, unaenda kesi itakapoamrika msumeno utapata.
Ah, utakuta kesho.
Sawa mjumbe. Mjumbe, kesho mimi namfuata, muulize vizuri kesi ya maji, ukoko wa maji, ukoko wa chai, umeona?
Baba taratibu basi.
Muulize vizuri. Akupe kajibu kesho nakuja kuchukua kwako. Kumbe na
Hamna neno, hamna neno. Haya baba. Miguu utasikia kana senta boti.
unasemaje?
Ah, nimeuliza tu.
Hapana.
Nimeuliza sehemu hiyo. Hamna neno. Mama pole.
Mjumbe. Hivi ule miguu ile imekuwaje kuwaje bwana? Kwa maana huyo hapa.
Nani pale? Mama.
Kumbe mnaogopa eh?
Niko mitaa gani?
Huyo huko nyuma yako.
Sasa sikiliza mke wangu. Hapa pasharibika.
Kwa maana mimi nakwambia mjumbe kweli kabisa mume wangu.
Mimi nimesema kazi ya ujumbe siwezi. Nilikuwa nataka nini?
Yaani nakwambia yukaja mjumbe si nini, mara si nini huyo. Umeona? Ah, baba taratibu nyuma yako huko.
Nimechoka mimi.
Sikiza nikwambie mume wangu. Hii kazi ya ujumbe hii ndio hiyo mwanzo na mwisho, umenielewa? Cha msingi muda umeenda. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Ehe, kwa hiyo huyu bibie ni muingize ndani akalale.
Mpe kile chumba kile chenye mlango mbovu kile kizuri kile.
Sijui unanipata? Chenye mlango mbovu, mimi chumba ili mradi alale. Kesho asubuhi na nyinyi nao mnaangalia wanaume kuoa. Hebu angalia wakuolewa, hebu angalia alivyo yule.
Nataka ukoko wa maji, wa chai.
Hebu twende. Mjumbe. Mimi ngoja nimpeleke akapumzike.
Hamna neno.
Mwe mnaangalia watu kuolewa bwana.
Bwana amenikumba mimi.
Vipi mume wangu? Vipi? Eh? Mbona hivyo?
Mimi mke wangu kesi inanichanganya.
Sasa mume wangu sasa hivi unafanya mazoezi jamani.
Mimi nitakuja kumuua mtu, akia Mungu nitakuja kumuua mtu.
Sio hivyo, unatakiwa sasa hivi tulale, kesho asubuhi utafanya tutaamua hiyo kesi.
Wewe mke wangu ile kesi unaionaje? Eh?
Sawa, ile kesi ni ngumu.
Wewe nini uko? Eh? Hebu msikilize nini wewe?
Vipi kwani?
Msikilize wewe. Ah.
Vipi? Vipi? Eh? Eti. Sikiza nikwambie, umesikia? We lala, masuala ya kesi tutamaliza kesho, sawa? Umesikia? Usiwe na wasiwasi, humu kuna mapanya anaweza akakugusa nini, wala usiwe na shaka, umenielewa? Lala, umesikia eh? Acha kuna niliu kulia. Kesi yote tutamaliza kesho. Sawa? Lala, lala basi, lala. Lala, mimi naenda eh? Sawa? Haya. Haya. Na wewe twende tukalale bwana. Jamani, masuala ya kesi kesho asubuhi.
Mimi kesi inanichanganya kesi.
Ah.
Yule mbaba mimi nitaka nimuoneshe kama kesi naamuliwa vipi. Wewe kesi gani namna hiyo?
Sawa, asubuhi nimekwambia mume wangu. Sasa hivi tulale, huu ni usiku. Unapiga push up sijui nini.
Wewe njoo.
No, mjumbe mimi sijapenda kanibaka mwenyewe.
Kumbe wewe ndo tabia yako, si ndio? Ndo tabia yako eti. Nakuuliza, unajifanya mimi mjumbe sio nini sio nini eti? Wewe. Yaani mwanamume una aibu. Na wewe tena utulie. Wewe, eh? Wewe hivi kabisa? Yaani mjumbe sikutegemea mme wangu. Umekosa kitu gani wewe? Yaani watu wanakuja hapa kwa ajili ya kuleta kesi zao, ndo tabia yako. Unakuwa unaifanya fanya hivyo eti. Eh? Ah, afadhali umekuja, afadhali umekuja. Yaani afadhali umekuja. Mjumbe, mjumbe kabaka mjumbe.
Ah, nimebaka panzi watatu, panzi.
Nini? Unasemaje?
Panzi. Tu.
Ah, umebaka panzi watatu.
Eh, panzi bwana.
Akiongozi.
Panzi wanasumbua panzi.
Wewe ishi hapo hapo panzi.
Panzi.
Nakuuliza muango, mjumbe kabaka mkeo.
Panzi nimebaka watatu, panzi.
Nini? Unasema nini? Na ninavyokuambia hivi hapa watu tuna change motion. Wewe unabaki na huyo, mimi naondoka na yule.
Ah!
Kama kawaida.
Yaani hapa kutaka kujua ugomvi wa mjumbe, mtaujua hapo. Toba.
Wewe unasema nini? Nakuuliza unasema nini?
Nimeuliza maneno hayo.
Eh?
Eh.
Wana una
Ah, basi.
Kama napiga huyu.
Basi.
sasa hapa tunabadilishana.
Hapana, mateke hayo mimi sitaki tena, mateke hayo.
Sio kama mateke. Mimi sio kama mateke. Mimi hapa tunabadilishana.
Unapiga mtu mwanamume anaruka kilomita 20.
Yule anachukua wewe. Ninavyokuambia hivi kila hapa wawili wawili. Nini?
Kubali.
Sasa ndo utabaki hivyo hivyo. Twende.
Samahani,
Sasa mke wangu ndo
Unasemaje?
wewe nikupe hela
naamua kesi au unafanyaje?
Hawa hapa, hawa hapa.
ulale hapa.
Hivi unajua unachokifanya usiku wewe? Kwa hiyo umelizika.
Mateke. Mateke.
Mateke mfanye nini? Haya mateke kwa sababu kanikera huyu. Ndio maana mimi nimefanya hivyo.
Kilomita 20.
Kilomita 20. Sasa kwa unasemaje? Utaki na wewe? Utaenda kukaa na mwanamke?
Kwani umenibaka?
Kabaka nini? Kabaka nini?
Kambaka mkeo usiku mjumbe, uso mjumbe huyu. Unafikiri yule mjumbe kweli yule?
Kanibaka ndio.
Hata hapo tunaamua kesi au tunafanyaje? Sasa nataka nijue tunaamua kesi au?
We, tena ishia hapo hapo.
Kwani mbele nakuja huko?
Nakwambia hivi ishia hapo hapo, unamua kesi na nani? Uliowafanya usiku yanatosha baba.
Mimi nilikuwa naangalia je, kuna jinamizi au hamna?
Kuna jinamizi eh?
Maana
Jinamizi ndio toke chumba cha ngapi huko uende mpaka kwake?
alikuwa anapiga kelele. Mimi nikasema unajua jinamizi lipo.
Ah, sasa hapa kama kawaida. Ukitaka na sisi tulipize kisasi.
Kivipi?
Kivipi unauliza kivipi nini?
Kubali.
Na ni mama
Mimi
Kubali.
bado.
nimekuja na kesi yangu mwenyewe hapa.
Nimekunya na kesi yangu tena uishie hivyo hivyo.
Ngoja kwanza mama mjumbe, ngoja kwanza jamani, niulize vizuri.
Nini? Uulize nini?
Mimi nimeoa hapo kwa kuku wawili na kidari juu nimeunganisha kwa baba mkwe.
Basi mjumbe ndo kashachukua zigo hilo.
Mjumbe umechukua vitu hivyo siji nauliza kwa mbali, natuma message.
Usije huko. Nimesoma.
Natuma ka message tu kakufikia huko.
Wewe sikuogopi, nimesoma message.
Eti kweli nani umemfumua?
Ah, mimi nilikuwa naangalia nani sasa? Jinamizi, nikasema baba kuna jinamizi, sasa akapiga kelele.
Network.
Nini?
Nikasema jinamizi.
Wewe mama watoto umefumuliwa kweli? Sema ukweli.
Ndio.
Ah!
Unaona?
Mimi
Unaona?
Ndio.
nimepumua.
Tuondoke.
Ndio.
Sasa baba, baba.
Amna, sikubali.
Baba.
Kwani umenifanyia hivyo?
Baba. Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke. Njoo nikuulize kwani hapo unamchukulia namna hiyo?
Mimi nimekuja uniamulie kesi, unakuja unanibaka manake nini?
Nimekubaka.
Ndio.
Nimekubaka. Toka. Ondoka. Ukamlete mke wangu.
Naondoka ndio.
Toka nitakufumua.
Nenda kwa mume wako.
Toka. Wewe unapiga kelele nani hapa?
Muone mandevu kama bamia.
Ndio maana nyuma mwana nisema kale nini ngana umechambia bongo.
Mama, mama.
Be.
Una pilipili?
Pilipili. Wala usijali.
Weka hapa. Una nyanya?
Nyanya zipo kila kitu.
Weka hapa. Wewe weka. Wewe mama. Una maji ya kunywa? Weka hapa.
Ah! Swaiba! Mwenzangu, ndugu yangu tumepanga dili wote afu unacheza alafu bila kumwangalia refa ndugu yangu. Vibaya hivyo bwana.
Njoo Swaiba.
Sisi ndio tumepeana wote.
Njoo basi.
Tulia kwanza, tulia, tulia, tulia. Toa mkono, toa mkono. Mama, maji ya kutosha kama yani chukua kama kisima cha Ruvu. Tulia ndugu yangu. Tulia. Naomba nawe. Unajua alafu mimi najua faulo. Yaani hapa tunapatiana. Uwachindikaza mimi napiga. Bado bado mama, bado mengi mwagia mengi. Tulia hivyo hivyo ndugu yangu.
Usikimbie biti wewe.
Usi ndo ndugu, ndugu ndo kufaana ndugu yangu kwa shida na raha. Ah mama.
Tukudundia, tukudundia.
Ngoja kwanza. Mama hapo asante. Waweza kwenda mama, tulia hivi kwanza. Ngoja nikwambie. Wewe tangia ufike hapo mpiga matangwe mangapi?
Saba.
Umeshani overtake sana tena umefanya makosa, ume overtake kwenye tuta mahali ambapo haparuhusiwi. Tulia. Ngoja kwanza. Tunaanza hivi. Subiri kwanza. No, ngoja. Hapo sasa kunaendelea. Tuendelee. Unajua maisha ndio yalivyo. Unaona? Kwenye raha na shida lazima tujaliane. Usipomjali leo mwenzio, kesho akusaidii.
Mamuza? Vipi shwari? Fanya mambo basi.
Mfano kama yule mlinzi goalkeeper wa timu ya Mtibwa yule. Na jamaa ana shida sana. Hamjali kocha wake ndio maana benchi anawekwa daily. Na. Sio mchezo, sio mchezo. Wenzako anapiga penalti wewe unaweka kichwa, anazuia penalti au sio?
Wewe bora. Toka zako bora.
Ah, unajifanya wewe noma, ni mbuni wa michezo, style, new style. Sio mambo hayo.
Mjanja mwenyewe kumbe bora tu.
Ah! Offside. Offside.
Bora ni.
Nenda huko. Ah!
Bora.
Ah!
Acha ulo.
Nani mlo? Matiara ndugu yangu. Achie mtoto. Ulaji gani ndugu yangu? Cross lazima unapiga mawinga.
Nimeona.
Akishapiga winga cross, beki lazima aweke gambani, angalie utaratibu wa maisha unaendaje.
Inakuwaje?
Haya maisha bwana.
Unaona?
Kufa kufaana.
Mamuza watuletea watu wa namna gani bwana?
Wewe
Utakukimbia hapa bwana. Ah.
Offside offside.
Oya.
Umeona bwana? Wewe mama unaingilia mpira sio wako. Refa umemuomba? Umemuomba refa?
Bwana. Mama anapika bwana.
Mama bwana hongera kwa kupika.
Hela yangu.
Hela yako si senti bwana.
Nampa hela yangu. Nampa hela yangu. Baba.
Unamuomba nani? Unamuomba nani hela? Wewe umeleta watu hapa, watu umekula sahani moja watu watatu.
Huyo huyo huyo.
Upati kitu. Utajua hiyo umekula kwako mama.
Huyo huyo.
Kana na mama. Sio kani baba. Unaona mama vikao na mama vikao. Yaani mama mtu anaondoka na mpenzi wake unaona mia hapo hapo. Sasa usije ukasogelea ambako nisogelea na mia hapa itakuwa balaa. Wewe uzalendo utanishinda. Taratibu. Oya maisha sawa. Pia heshima. Hapa kuna mtu mzima. Na wewe kichaa mimi mchizi dunia hii. Oya. Ndio mimi mtu mzima. Kama unakula bia, kula bia kitaratibu. Mimi nishakutemiki muda mrefu, nishakutemiki. Nishakutemiki. Unajua kidogo na problem katika maisha yako. Oya. Ndio mimi mtu mzima. Oya maisha mimi mtu mzima. Usinitie BP na pressure bwana. Unywe bia kwa amani na utulivu. Hii nchi yetu ya amani. Hii Tanzania bwana. Ndio sisi tutakuwa na kosa. Mimi mtu mzima. Tutakuwa na kosa, usiniletee uchamiki chai. Kulikoni wewe wewe. Haya maisha haya. Unapiga fundo moja kwa raha zangu naenda chooni. Naenda haja ndogo. Na kwenda kufungua passion. Kwenye harusi kuna kitu kinaitwa passion, na kufungua passion. Napita zamani, uchizi wako ujiangalie. Mimi mtu mzima, sio napenda unakuitamani. Mimi sina wowowo, sina hii. Wewe. Unamwangalia nani? Ah, unamwangalia nani? Mimi mwanamume mwenzio. Una mimi na wowowo, una mimi na inye. Wengine naenda haja ndogo. Wewe. Heshima kitu cha bure, bwana mdogo, heshima kitu cha bure. Mimi mwanamume mwenzako heshima kitu cha bure. Nitakupakata makofi, nimekuheshimia lakini unazidi kujichukulia. Unanipiga chabo. Wengine? Wewe. Onyesha wewe. Onyesha huko.
Halisi. Basi mimi namuogopa muda wote, anawezekana kidogo tulize. Anaweza akanibaka mimi na mama watoto wangu.
Hawezi kubaka bwana.
Mudumu! Mudumu! Mama watoto yupo kwa raha zake kitu tushe tushe. Tushe. Usishoboke. Haya maisha. Wewe mimi naongea nawe akiona dili nao.
Jamani wala sidili naye.
Ah, sina mimi mpumbavu wewe bwege wewe. Mimi naongea na wewe, wewe unadili na ubwege.
Ishakuwa hayo.
Habari ndio hiyo. Mwezi kiasi gani unavyonichuna dunia hii? Moyoni. Mimi kila nikitoka Mwanza Arusha, shuka picha ndege. Shuka picha ndege kumbe unanichuna eh.
Sasa nakuchuna na nini Kingwendu jamani?
Hasa ubwege na kitu gani? Mpaka unadili na huyu. Unakuona mdoto unamkonyeza konyeza. Kuanzia leo achana na mimi. Nishakwambia.
Kingwendu.
Achana mimi. Kingwendu nini? Unajua na bonge la beautiful. Wewe bwege sura mpaka bwege nini? Achana na mimi bwege.
Yaani Kingwendu unanitukana hivi jamani, mbona unanitukana hivyo?
Nasemaje wewe bwege? Nasemaje? Lazima nikutukane. Mimi ni Samboy. Na bwege bwege unamshoboka shobokea bwege huyu. Achana mimi nishakwambia. Na nitakupiga makofi mbele za watu. Bwege mkubwa.
Imeisha. Lakini kumbuka ni mpenzi wako.
Kwenda kunenda zako.
Kumbuka mimi ni mpenzi wako.
Mpenzi wangu huja bila wageni. Una bwege wewe.
Mimi jamvi la wageni.
Wewe bila wageni. Mbwege bwege mdogo mdogo alafu unamshobokea bwege huyu. Nitakumwagia mibia hii. Bwege ya timua. Timua nakwambia timua. Nakwambia timua.
Usiwe shida naondoka. Lakini utanitafuta.
Nakwambia nini? Nakushakwambia timua.
Utanitafuta.
Mimi nakwambiaje ile sio timu.
Acha kuletea mambo yako bwana.
Haiwezekani wewe ligi daraja la tatu watu wanaingiza timu zenye uwezo wao. Mechi ya kwanza goli 6.
Naomba ukiongea kuja na mate bwana.
Mechi ya pili goli 7, mechi mbili goli 13. Timu hiyo kutoka picha ndege.
Wewe boya.
Hey, watu wanatoa, yani wanatoa michango yao kwa ajili ya timu.
Oya, mimi nikuja mwana. Oya.
Huyo ndiye sija anapaka Kalolite huyo jamaa.
Oya.
Sababu huyo akiingia ndani huyo jamaa ratiba yake akiingia ndani, yani masaa 12 kidogo. Hey, kwa sababu chooni kwenyewe anatumia hata dakika 3 chooni.
Jioni peke yako.
Hey, hapo bado hajaoga. Yule chooni anaenda kufanya nini?
Halo.
Timu ya
Unasemaje? Wewe? Basi nilikwambia mimi nisubiri wewe. Wewe bwana nakwenda huko mimi sifanywi mimi nakwambia wewe. Wewe sisaidi bora kunifanyia ujinga mimi wewe. Nimekwambia nisubiri mimi huko sifanywi wewe. Wewe kama ungeliwa toka muda mrefu ungeniambia mimi ningebaki nyumbani. Mbona ukunifanyia ujinga na mnataka kunifanyia usenzi mimi? Mimi nakwambia nitakuacha uende mwenyewe. Mimi nauli ninayo mimi. Nani atakulipia huko? Usiniletee ujinga bwana wewe. Wewe kama hutaki mimi nisiende, mimi nibaki nyumbani sawa, mimi nitabaki nyumbani. Sitaki mambo yako kijinga jinga mimi nakwambia. Kama hutaki kuniambia toka muda mrefu siende.
umeona bwana? Ile timu nani ile mpira, ile timu ya mpira ile. Yaani bora hata ungechanganyikana na ile timu nyingine kwa sababu gharamikia. Umeona? Watu hawagharamikii, uwezo hawana. Wanashindwa kukodi hata wachezaji.
Bwana mimi namwambia toka muda mrefu. Wewe usina nini mimi? Jinga bwana. Ile koti ya
Ina Bluetooth.
Sasa mimi najua, umeona, lakini kitu kinaonekana kipya na kila kitu hadi kamera.
Nauza hii.
Unauza, kwani tusiuze mwanangu?
Utaiuza wapi?
Ah, kwa wale madada wa bonge wale. Wewe sio kwa biashara bwana.
Au
Mudi. We Mudi. Ah. Leo hii.
mimi hapa nakaa.
Leo asubuhi asubuhi neema. Asubuhi asubuhi neema. Siku nzuri wa mapema. Fresh babu babu sema kwa mmoja mmoja. Umelala fresh.
Mbona neema mapema hii?
Neema mapema kwa sababu Mungu ndiye amepanga siku zako za neema. Unajua ukiamka leo unaweza kuamka na neema na usipoamka ukiamka vibaya, gudu kwako upate tena ajali.
Ni vijana nyinyi. Naombeni kuwauliza swali jamani.
Mmenionea simu yangu hapo. Jamani nyie.
Ah, si umeona pameandikwa uliza hapa nini? Uwanja wa matangazo.
Wewe kijana usinijibu mambo ya kiuniuni wewe.
Nenda huko.
Kelele babu we boya nini wewe?
Wenzenu mimi jamani nimefiwa jamani nyie.
Umefiwa wewe sio sisi bwana, tembea bwana.
Jamani nataka niende kwenye kilio jamani, nigeni simu yangu nyie.
Ah, nenda huko, tambaa zako huko.
Simu umempa nani? Simu umempa nani?
Yaani wewe kijana wewe kuniambia namna hiyo wewe.
Babu nitakupa.
Jamani jamani naombeni chonde chonde kama mmechukua simu yangu jamani mnigie jamani, nataka niende kwenye kilio.
Utaumia ujue mzee. Tembea bwana.
Yaani wewe mzee unataka sasa
Wewe kijana
Tembea.
utakwambia.
unanijibu mimi namna hiyo wewe.
Nakwambia kweli tembea mzee.
Wewe kijana mnanijibu mna maneno ya kiuni wewe.
Tena utaumia.
Mchezo ujue.
Jamani msimfanyie mambo ya kijinga jinga nyinyi.
Utaumia nakwambia ndugu yangu.
Msinifanyie mambo ya kijinga jinga sipendi.
Nyie akina kaka. Huyu babu nyie hamumjui.
Sasa wa nini?
Mnanifanya mimi msalabao na mwambiani.
Nyie sikizeni, kama kweli mmechukua vitu vyake mrudishieni.
Wewe kunifanya mimi masalabao.
Wewe dada ujue wewe usituletee habari ya ajabu. Wewe na huyu lenu moja nini? Nyi wanga wenyewe, nyi ndo wanga wenyewe nyinyi.
Mimi kuna vya wewe mimi mchawi. Wewe kuna vya mimi mwanga.
Ndio wewe mchawi bwana. Kelele bwana.
Wewe sio mchawi, una cheo mshirikina.
Nyie vijana. Nyie vijana. Huyu mzee sio wa kumchezea na sitoshe sio rika yenu wa kugombana naye.
Wewe mzee, tembea. Wewe hatutaki siasa bwana.
Wewe na usizungue wewe mwanangu wewe. Kama vipi tutambae tu mwanangu,
Wewe boya nini?
Kijana
Takuja nikuzingue.
anatuzingua.
mwambiani kabisa rudieni simu yangu.
Wewe Mudi wewe.
Tembea zako bwana.
Kwa mimi kuna vya tambaa mimi wewe.
Wewe nini kwani?
Nenda huko.
Wewe sipendi mimi mambo yako si msenzi.
Wewe nini? Wewe
Wewe kunipiga mimi wewe.
Wewe.
Kunipiga mimi wewe.
Huyu sio
Ah, mwache.
Wewe.
wewe boya.
Samahani kijana, chonde chonde ninakuheshimu wewe.
Nenda huko, nendeni huko.
Kijana wewe, samahani nakwambia. Wewe unanifukuza kama kuku mimi wewe. Nakwambia ni kabisa mimi sipendi mimi.
Nenda huko.
Sipendi mambo ya senzi.
Sisi tunapenda.
Ile issue ya jana mwanangu. Nilikotoka. Mwanangu nakuaminia.
Ah, dada zangu we.
Karibuni jamani.
Oh!
Karibuni sana.
Kama kawaida.
Karibuni sana. Karibuni mjisikie huko nyumbani.
Kama kawaida sisi na nyinyi bwana.
Karibuni jamani.
Amkai.
Ah, tukae wapi? Sisi tuna new, wazee wa new, daily wazee wa new. New generation.
Karibuni sana jamani.
Niambie kitu gani tena hicho?
Ah, tuna kitu simu, kitu cha ukweli. Ina memory card nini kama kawaida, jitahidi ndani.
Waonyeshe bwana, waonyeshe.
Kama kawaida.
Tuonyesheni basi Haifilisi duka.
Fahari ya macho jamani.
Bwana, waonyeshe.
Nimesahau.
Waonyeshe.
Oh. Nimesahau.
Kuna kitu kipya.
Umeona kitu hicho?
Cha ukweli
Kitu na memory card nini jitahidi.
Eti.
Yaani kitu hii unaambiwa hii kitu noma, yani hadi asubuhi inajiwasha yenyewe, yani asubuhi ukiamka ukichelewa kuamka inajiwasha.
Lakini shosti, simu za siku hizi utaiona huku nje nzima, lakini ndani mara imeungwa na nati, mara sijui imekuwa nani super glue, haieleweki. Shauri yako.
Kweli?
Hamna hiyo simu, yani sisi wazee wa new vitu vipya yani, umeona?
Mimi si ndo nakwambia shosti.
Lakini kakaangu, kaka naomba kuuliza, hii simu bei gani?
Ah, hiyo kwa wewe dada zetu tena si unajua tena biashara nyingi mimi na nyinyi. 350 tu sio mbaya.
Shilingi ngapi?
350 yani.
Ah kaka, mbona bei ya gari mnanifanyia hivyo na kati mimi mteja wenu wa kila siku?
Ah, dada unaona kitu chenyewe cha ukweli hicho tena?
Lucy, kwa hiyo umepatana nao. Usije ukaniomba kesho kutwa simu yangu, hizo simu za mtaani mbovu ndugu yangu.
Bwana, bwana vipodozi mnanunua bwana.
Kaka sikiliza, huwezi jua saa ingine mimi tunanunua shilingi 50.
Ah.
Ufikiri inakuwaje?
Wapi 50 dada cha dharau bwana, hizo maisha ya biashara.
We, lipshai ni 150, tunaongezea 50, 100 tu hapo.
Jamani dada zetu jamani 350 ndio wenyewe bwana.
Punguzieni basi. Ah kaka tupunguzie.
Acha bwana.
Nunua. Nunua kama unataka.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Nini we? Swaiba.
Mrudishie simu yake, mrudishie haraka haraka.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Swaiba.
Kaka, kwani vipi?
Shika simu sasa.
Ya nini mimi?
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Swaiba. Ay. Chipsi. Twende kwa mganga.
Simu ishakuwa makubwa, tuondoke ndani. Makubwa. Mikosi ishaanza mapema.
Shika simu basi rafiki yangu, shika simu bwana.
Weka huko, weka huko.
Oya, shika simu bwana.
Weka huko. Weka huko. Pole baba, pole jika. Nini huko kinacholia kuni? Ay.
Lino bapala kulola. Hiya! Bapala balole, hainu bapala balole. Mwenga bapala balole, twainu pala tulole. Hiya! Bapala balole, mwenga mwe bapala balole. Bapala balole, hainu bapala balole. Hiya! Bapala balole, mwenga mwe bapala balole. Hainu bapala balole. Bapala balole. Bapala balole, hainu bapala balole. Hiya! Bapala balole, lino mwe bapala balole. Hiya! Hey, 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 stop! Viatu vua, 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 vua. Una maana sheria kwa mgongo mtu. Geuka, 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 unakuja kinyume nyume. Geuka wewe. Haya, twende moja. Geuka wewe. Moja. Njoo, njoo. Njoo. Ehe, stop hapo, stop. Hey, wewe, wewe mtoto. Huu ugonjwa gani wewe? Wewe kijana, anaumwa nini huyu?
Umesikia dokta? Dokta. Umesikia mambo haya?
Hey, haiwezekani nini?
Tumbo linauma saidia.
Wewe kijana, ana nini huyu? Wewe kijana, nini? Hapa mwalongo. We.
Umeona umemuua dokta sasa. Katika kusaidia nani? Ay.
Ataamka.
Baba nimekula kwako.
Ataamka wewe.
Aya, umekuwa mganga. Ay.
Ataamka, ataamka muda mchache ujao.
Yala, we mtoto. Hapana. Nini nini? Hey. We, toka toka, hapana, hapana, hapana.
Msaidie.
Ugonjwa huu. We, toka, toka, toka. Toka. Hey. Ha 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 ha. We. Kindole. Kindole. Kindole zaidi ya bala kindole. Kindole zaidi ya bala kindole. Bre! Bre! Kindole. Kindole. Kindole.
Mauza. Mauza. Wapo nyingine kila mmoja mpatie moja bili yangu eh.
Unasikia my friend?
Mauza.
Yule kaisha lewa.
Amelewa, amelewa.
Mauza. Wapo moja moja. Mimi nasema sawa. Moja moja wote hapo nani ananibabaisha.
Alafu
Ushauza viwala unasumbua sumbua watu.
yule msumbufu.
Sio kidogo.
Unajua huyu akishalewa tu anifanya yeye ana hela.
Ya kupumua pumua sasa hivi.
Ah, sio kajaribu maisha yako utapoteza. Sababu mimi najua jinsi ninavyopiga.
Angalia.
Yaani hapo ndo unakojoa.
Unataka nifanye nini?
Oho, Mamuza.
Anamwagilizia mchicha huyu.
Oh.
Yaani huyu ndo kalewa.
Aisha habari. Asa uza mimi ukombea pombe unakuja na mtu wako hapa.
Nakuja jamani,
Unakuja unakujaje? Unakuja
Mama Musa.
namweka kuna upepo.
Mama Musa.
Sasa alikunywa vipi?
Alafu siku hizi humu unaongeza maji au?
Mimi ofa yake siri, ila niletee moja atalipa yeye.
na kama hata moja moja yake atapata nyumbani. Mimi naagiza pombe mtu analeta vitu wewe.
Ofa yako siri, mama lete moja atalipa yeye.
Mimi naondoka eh. Mamuza.
Hey!
Haya, tutaonana siku yote Mungu akipenda.
Kwa hiyo hela yangu nalipaje?
Ah, sijali mimi mambo yangu safi, kila kitu mpango mzima.
Maanishe.
Oh. Wewe sina miela wewe. Sasa mbona ulipi?
Haya, miaka nyumbani.
Ah, sijalewa.
Baba Musa.
Ah, sikilizeni. Huku kapita ule mwizi mimi huko speed.
Hapo kwanza huku sio nyumbani.
Au
Nyumbani huku.
huku njia sio nyumbani bwana, huku nyumbani nakwambia huku.
Twende sasa.
Nilisahau
Asante mama wewe.
Mama Musa, ushalipwa yani full.
Shalipwa.
Hamna tatizo.
Hamna shida. Karibuni tena.
Haya, asante.
Haya.
Mbarikiwe.
Haya.
Kama hawa sio wazuri.
Sio wazuri, tuna tatizo gani?
Ah baba, sijaongea na wewe baba.
Tunatutongoza sisi tuna hela.
Mama muuza kama kawaida.
Haya.
Aya. Tupe kubwa moja mama, moja na mimi moja kama kawaida, mbili dabu. Two state. Sale sale maua.
Ya kujaza.
Haya.
Usimpendelee mtu, sale sale maua.
Ah, yeah.
Kujaza.
Ah. Mama muuza.
Nalewa kwa mengi hapa.
Mungu ana upendeleo. Wewe mtu kaumbika. Yaani hapa tunalewa kwa mengi ndugu yangu. Mimi kichi klabu nakipenda, tunalewa kwa mengi. Unalewa umbo, unalewa pombe. Pombe yake ina ubora alafu jamaa.
Kaumbika lini?
Weekend yani Mungu kapunzika yani. Ndio kaamua muumbe weekend. So sisi tumeumbwa Alhamisi.
Na anaonekana.
Siku ya kazi mtu kachoka kanuna anakuumba alafu haja kumalizia umekimbia.
Eh bwana.
Na binadamu tungekuwa tuna gereji.
Ya.
Mimi nadhani ungekuwa wa kwanza au Masudi Sulambange kwa wa kwanza tungefanyiwa service ya sura.
Mwamlishe bwana alete bwana.
Mama muuza faster bwana. Makoa yanauma.
Ah.
Kama kawaida makoa yanauma. Yaani hapo mwendo atoa mwendo, ingiza mwendo. Nini tena mama? Yule mume wake mimi namjua.
Mmewe.
Anampa pombe kabla haijachakachuliwa. Yaani haina maji, haina tuni hata la maji. Muona mambo yake?
Aye.
Huyu mama mbaya, mimi namjua huyu mama mbaya.
Eh bwana imo mule.
Bwana.
Mule imo.
Subiri sasa mwanangu, subiri. Huko angalia. Vichumvi mwanangu. Tamu hiyo mwanangu, ina chumvi chumvi kabisa mwanangu.
Nimeona.
Kama kawaida. Sisi ndo wazee wa side drink.
Kuna wasumbufu. Jana wasikilize kwanza. Yeah.
Namna hiyo. Ah, umepunja mama.
Ah, kidogo.
Mama leo nusu leo.
Sio mbaya.
Kama kawaida, ukipunja sisi tunaenda sawa na wewe yani.
Umesikia mume wangu? Mungu. Saidia mume wangu mimi. Jamani. Usijali. Utapona tu.
We mama. Kwani wewe unaumwa nini?
Anaumwa TB.
Ah! Baba. Hiyo kwenye chupa nini?
Haya makozi.
We mama, sikiliza nikwambie mama. We mimi najua msaulifu sana mama yetu.
Hamna.
Hilo chupa hilo sio ulioweka mwanzo. Jua tutoka umekosea. Hiyo sio chupa ya makozi, hiyo pombe makozi uliweka baadaye, nyingine umeitoa hapo.
Hii ndo nimetoka nayo ndani, nimekuja nayo hapa nje.
Sasa mwanangu, umeona sasa maisha yanavyokuwa magumu. Yaani maisha magumu hapo unazidi kutuongezea ugumu wa maisha sasa umeona tabia lako. Sasa mimi mwanangu acha nitamwacha na nani?
Kulikoni jamani, kulikoni?
Unaona maisha magumu hapo.
Endelee na vinywaji jamani.
Na nende na vinywaji, na nende na vinywaji.
Hamna, endeleeni wateja wangu nasikiliza.
Kwanza unakosa la jinai, yani serikali inakushtaki unakosa la jinai kwa kututegesha, unatutega wale.
Nimefanya nini jamani? Mume wangu na kuku kwanza nimewaletea nyewe.
Unatutega wewe, unatutega wewe.
Hamna jamani.
Unatutega wewe.
Mnanionea huruma nimewafanyia. Eh?
Ai!
Lia na masharubalo.
Wamenichukulia.
Lia na masharubalo.
Ah, wamenichukulia.
Mimi nalia na brother meni.
Ai, wamenichukulia.
Alafu pata picha mimi mwenyewe ninajua. Haya, pata picha kama wewe ungefanyaje? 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 Munalia na masharubalo.
Mama Sharobalo.
Wamenichukulia.
Nalia na masharubalo.
Wamenichukulia.
Mimi nalia na masharubalo.
Wamenichukulia.
Ono wao vipi wanacheka nini? Nini? Wanacheka nini? Na wazimu.
Kofia.
Kwanza mmependeza.
Kofia.
Mmependeza.
Kivipi?
Sura zenu zinaonyesha vizuri kabisa kwamba nyinyi wazee wa pombe kali.
Yaani damu changa lakini sura ya kizee.
Wazee wa chimpumu,
Nani?
Wa pombe za bei rahisi.
Nani?
Sasa nani hapa umemwona anapumua? Naona nani mmemwona anapumua?
Sura zenu zinaonyesha, sura zenu zinaonyesha.
Hawa pumbavu kweli ya.
Wadogo wa wapi? Sisi tunakula chimpumu.
Sura yako inaonekana vizuri kabisa kama wewe chimpumu ndio pombe yako.
Wewe mtoto mdogo wa miaka 40 sura imejikunja kabi kidude wapi na wapi?
Mi naomba tuheshimiane.
Ndugu yake.
Mimi siwezi kuwa kama Bibi Kidude, sawa?
Sasa wewe umekuona Bikidude kweli?
Yaani pesa kiona kudhalilisha anaita Kidude.
Wewe umekuona Bikidude kweli?
Utakuwa umenikomaza.
Eh, kakosea wewe.
Kwa umri mrefu.
Kidude ana miaka 120.
Ndio mie.
Ndio BK.
No problem. Ungeniambia medemu ningepigana na mtu.
Au sio?
Huyu ndio anasema.
Bibi Kidude kala chumvi nyingi. Bwege.
Huyu kweli mpumbavu.
Mama yangu.
China huyo.
China. Ah.
Na nadhani kuambia kitu kimoja wanangu. Pale bana hakuna lolote pale. Pale bana tatizo matupu pale.
Umeona eh?
Nakwambia pale huwezi kukosa fangasi.
Wale walitembeza kwa raha zao hawakosi fangasi. Fangasi lazima, kama sio fangasi bakteria.
Okay.
Wanakuja
Endeleeni mlichokuwa mnaongea.
Kuhusu nini?
Sikilizeni, nimewasikiliza vizuri maongezi yenu mnayosema.
Eh.
Mmesema huu mchina kwa taarifa yenu na habari na wapacha. Huu sio mchina, huu
Dada unatunyong'onyesha.
Dada
Na bado sana mwaka huu.
Mtaanguka Mtaumwa na dawa hakuna. Umeelewa?
Na mimi nawaambia hivi, mwaka huu mtakununulia mashine.
Nani akukule mashine?
Wewe utakununulia mashine.
Hatushoboki.
Kwenda huko.
Hatushoboki.
Hayo mshoboki
Mtajipendeza pendeza hatushoboki.
Zenyewe za mafuta.
Wanangu
Aibu.
Sasa mbona umeongeongea sana? Mbona nimeona kama mtu mmoja kaja hapa?
Umesikia hata wewe? Hapo umeona?
Ukasikia.
Nachoambieni hivi mtaishia hivyo hivyo.
Tuondokeni.
Nenda mitano tushoboki.
Kutengeneza mafuta.
Wanangu wamepiga kufuli. Wanangu wamepiga kufuli. Wanangu wamefunga kufuli. Ashoboki. Fangasi tupo, miaka fangasi tumo, fangasi.
Rudini hamjasikia.
Lakini
Chelewa wanawake wenyewe hata sura hamna.
Wewe Wewe utapata fangasi.
Sasa ni Kata uso.
Utapata fangasi.
Mrudieni, mrudieni, mrudieni.
Wapi?
Utapata fangasi.
Wanawake mmeshupaashupa kama mama sana
Umesikia bwana?
Umeona eh?
Hata mimi nazuia najua kutikisa.
Chili bwana. Sikiliza chili bwana.
Kwenda wewe demu.
Nasema kitu kimoja bwana. Wale bwana kitu kimoja. Sio kusema labda wabaya. Wale kama ninakata kichwa vyote. Basi ninaendelea kutafuna. Lakini kwa jinsi walivyo kutili bwana hata bwana tuwape migebu yao bwana. Watu.